Kuelekea.
Ndio.
Mmekaa muda mrefu hapa eh?
Ndio. Mama, njaa inauma.
Subiri mwanangu, nimalize tu hapa kuosha vyombo, nenda kupaunga dukani, umesikia?
Sasa nakuja. Ingia ndani basi. Watoto wa macho, watoto wenyewe umewaza mwenyewe waone, watoto wa macho. Twende bwana ndani bwana, sio mtoto mdogo.
Mama, unaenda wapi na mjomba?
Hivi mnaelewa nimezungumza kitu gani? Umenielewa? Mimi nikusamee wewe? Mimi haina haja kukusamea wewe. Kinachotakiwa ni kutoka humu ndani, sawa? Umeelewa vizuri wewe? Tokeni humu ndani. Hamtaki kunielewa? Yaani ukitaka kujua kwamba mwili wangu sihitaji kutoa jasho kwa ajili ya kukutoa wewe, sasa basi nisubiri. Sawa? Umeelewa vizuri eh? Mimi sitaki kabisa.
Nisamehe.
Umeelewa vizuri? Yaani nimeenda kwa kuthibitishia kwamba nimeenda kuchukua mali, sitaki kutoka jasho.
Nisamehe.
Umeelewa vizuri? Toka nje. Kinachotakiwa ni kutoka nje. Sawa? Umenielewa eh? Mimi nimekwambia sihitaji mwili wangu kutoka jasho. Nimekwambia toka, nyanyuka. Sasa basi, sihitaji kuona, toka nje, toka, toka, toka. Mimi haina haja kulia, sawa? Nenda zetu, sawa? Umenielewa vizuri? Yaani ninapozungumza hivi wewe, nikikuona ndani ya geti langu ndani, sawa? Kichwa chako kitakuwa ndani yako. Sihitaji kuona wewe na mama yako ndani, sawa? Umenielewa?
Baba, tunaenda wapi?
Utaenda wapi?
Tunaenda wapi si?
Wewe hujui pa kwenda wewe? Utajua wewe na mama yako ambao utakwenda wapi, sawa? Umenielewa? Nyanyuka. Nyanyuka. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka. Wewe unajifanya hujui.
Sema na wewe. Kitu gani unachosema humu ndani? Ndani.
Lakini kumbuka hapa ni kwangu.
Kwako hivi una akili timamu wewe?
Yaani mimi napata tabu na watoto nakuja kuishi na malaya yako.
Malaya, malaya. Unasema malaya?
Baby, mimi malaya, mimi naitwa malaya saa hizi.
Yule malaya ndio mimi napata tabu nakuja kuishi na yule.
Hivi wewe, hivi una akili timamu?
Ha? Baby toa.
Unasema malaya?
Yaani toa kabisa, toa hiyo takataka humo ndani najisikia na kichafuchafu toa.
Toka, toka, toka nje. Toka, toka, toka nje, toka nje, toka.
Baby asante.
Sijali mpenzi.
Asante.
Sijali mpenzi wangu.
Nakupenda sana.
Hata mimi.
Yeah.
Mdogo wangu, nimejitahidi sana kukulea toka pale nafsi ya mama yetu ilipotutoka. Najua mimi ndiye niliyesababisha ugongwe na gari, ila haikuwa kusudio langu. Niliiba ili tupate kula maisha yetu yaende. Sina uhakika aliyekugonga atakuwa na moyo wa huruma kukusaidia kama utakuwa umekufa. Mungu ailaze mahali pema peponi roho yako, na kama utakuwa uko hai.
Basi sasa ukikanda basi usikande kwa nguvu, unaniumiza. Umiza bwana.
Sasa ndio nielekeze tena jamani dia.
Yaani nifanye hivi taratibu.
Ah, wow.
Ndio maana wanawake siku hizi, wanaume siku hizi hamuishi na wanawake.
Mimi nakupenda sana mpenzi wangu.
Nzuri. Sasa mme wangu. Nani? Nataka uende ukanunulie udongo na ndimu, sawa?
Ah, kachumbari gani tena mke wangu leo?
Ah, wewe mambo haya yanakuhusu nini? Kisha mpaka naiteka niletee.
Ah, nitafanyaje mpenzi? Ninapokupenda mimi sina kama kiazi.
Sitaki kigenge cha karibu hapa. Ukiniletea kigenge cha karibu mwenyewe najua. Udongo hapa naujua na udongo kule mwisho naujua.
Mimi nina nini tena jamani baby?
Haya nenda.
Ndio maana nakupenda. Sina kama kiazi ninachokupendea mimi.
Bwana nenda bwana yeye. Ah, midefu mirefu. Uchelewe.
Ah, nachelewa.
Haya. Otonyo. Otonyo. Njoo. No, hebu kaa hapa mwanangu kwanza.
Ndio.
Mimi niko na shida sasa sijui. Si nikikwambia utakubali?
Kwa nini sasa nisikuelewe? Wewe zungumza, kuwa huru tu. Zungumza.
Yaani mimi nakwambia yani mimi si niseme. Yaani nakwambia mimi nikimuona, yani nyusi, bodi yako. Ah! Yaani bodi mimi.
Sawa, ndio uwe free sasa kuzungumza. Mimi niko single boy. Yaani sina mtu mimi. Kwa kifupi wewe ushawahi kuniona mimi napitisha mwanamke hapa?
Ah, mimi sijawahi kuona.
Mimi ndio hivyo, ndio niko huru. Kwa hivyo wewe kuwa huru tu na wewe funguka, yaache maelezo yako, tuone tunadondokea wapi.
Yaani nakwambia hivi, usiku ile nikiwa mnarudi, nikisikia ile miguu ti ti, ah, yani nachanganyikiwa.
Una data, una data.
Yaani nachanganyikiwa, yani nakwambia hivi natamani kama yule mwanamume nimuingize uvunguni. Yaani utanielewa kweli? Nikikwambia utanielewa?
Kwa nini sikuelewe mtu? Mimi sina mwanamke jamani.
Sasa mimi nilikuwa na shida moja. Yaani mimi hata kwa hela, yani hata kwa hela, yani niko tayari, yani moyo wangu, yani ninapenda, yani
Mimi hela spendi, mimi mwenzako mimi sitakage hata hela yani. Yaani mimi sitakage hata hela kwenye swala kama hilo. Yaani mimi ni mwepesi tu kukubali.
kweli.
Mimi mwepesi kabisa.
Sasa mimi nilikuwa nampenda yule ndugu yako, namtaka nisaidie. Nampenda kweli yani.
Mwanzo umeanza vizuri kabisa, lakini unakuja kuharibu dakika za mwisho.
Kwa nini?
Sasa mimi nimejua labda unanihitaji mimi bwana. Kumbe unamng'ang'ania huyo mtu mwingine, wewe wa nini? Mwambie sasa, mfikishie mwenyewe.
Sasa unaona kazi rahisi hiyo.
Na ndio sasa unazania na yeye, unadhani atakubali yule? Yule akubali, labda ningekuamini hapo ndo ningeweza kukubali kiolela olela. Watu wengine hawakubaliki.
Wewe ungekubali?
Mimi mwenzako moyo wangu tofauti na watu wengine. Mimi mwepesi kabisa. Yaani mimi kumuona mtu analalamika na kitu angali nacho.
Eh.
Ah, siwezi.
Sasa mimi nampenda yule kijana yule, yani mimi akitembea yani basi mimi ndo naumia roho, yani nikisikia mshindo wake yule ndi basi yani mimi roho yangu yani inaniuma, yani natamani yani awe ndo akishakuwa ndani.
Hiyo mie bwana nikwambie tu kweli. Hayo mambo wewe ungeamua ukaenda ukazungumza naye mwenyewe mkamalizana. Basi hicho ndo kinachowezekana.
Wewe nenda kanisaidie, akikubali tu mimi nakupa hela pale na tabu, nakupa shilingi 10,000.
Bei gani?
10,000.
Mama mie kuadi wa mwendo kasi. Kuadi wa mwendo kasi. Kwa hiyo kama kuadi wa mwendo kasi anatakiwa awe na pesa yake mkononi, anaenda kurekebisha mambo faster faster.
Nakwambia mimi nitakupa, mimi nikongopee mimi.
Bwana uniangushe.
Kanibembelezee.
Sio kubembeleza. Mimi yule jeshi liko pale pale.
Mwanzo mimi silali.
Pale ni maamuzi tu. Fulani kubali.
Na ole wake akikataa.
Amekubali. Sasa kila kitu kiko shwari. Kila kitu nimemaliza, kila kitu. Kila kitu. Chimi. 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 Chimi.
Ah. Shikamoo.
Huyu naye anapenda kuamkia. Kwani kabila gani?
Mpogolo huyu.
Wewe yani unasema tu za saa hizi nzuri basi.
Inatosha.
So uamkie amkie tu. Sawa baby.
Nani tu endeleeni tu.
Ichi basi. Sasa ndio nitie hiki ndugu yangu hiki.
Si ndio bibi wako?
Niachie. Sasa nini bana, mambo gani haya?
Wewe si una nini? Sijui mpogolo gani huyu jamani? Mbona wapogolo wako hivyo? Huyu atakuwa double M. Mpogolo mjinga, double M. Mpogolo mjinga huyu. Kweli kabisa, kwa sababu haiwezekani wewe mtu anajidondosha kwenye penalty box unashindwa hata kuonyesha kadi nyekundu.
Sasa wewe si umekula mtokozee, sasa pale unanifanyia hivi sikia. Mtu ananizalilisha.
Huyu mpuuzi. Sasa sikiliza. Hapo cha msingi mimi na wewe mimi nikubalie, eh? Mimi yule tunamkomoa sasa. Mimi ile jambo naziba mimi pengo.
Sasa wewe nilichokutuma kitu kingine na ulichotaka kufanya kitu kingine. Sasa maana yake nini? Mimi ndo nilivyokutuma, nimekwambia nakutaka wewe mimi.
Mimi hutaki wala mimi hata sitakuwa mimi nitakuwa kimapenzi, kwani mimi nitakuwa na mimi moyo wangu nitakuwa nimeuachia hivyo. Tutakuwa lakini tunafanya nini? Unajua Watanzania pia wamezoea kuwa na nongwa na chuki na wivu.
Eh?
Akituona mimi niko na wewe atakuja. Kwa hiyo mimi na wewe tuwe pamoja ili tumkomoe. Akiamua mtume
Yaani wewe leo umejitibua kweli yani wewe. Sasa mnataka gani unanifanyia wewe? Mimi nampenda mzee, mimi nachanganyikiwa nikimuona na roho inaniuma kweli yani. Kutuma nikwambia wewe nikikwambia ufagie hutaki, nikwambia upige deki hutaki, nikwambia uoshe vyombo hutaki. Wewe unataka nini wewe?
Mke wangu kuna nini hapa?
Yaani wewe ana matatizo, hawapigi deki, hawasafishe na kila siku analeta marafiki wapya.
Sasa tukwambia vipi? Uko nilipotoka huko kuna mwizi huko, nikapewa kazi ya kumchamba. Sasa huyu niachie mimi. Nitamchamba, chambe, chambe hadi wame humu ndani humu. Niachie mimi hiyo kazi. Na humu mtaama humu ninachokwambia hiyo baby.
Hebu nawe bwana tulia bwana.
Ah, tena baby. Sasa baby, hiyo kazi niachie mimi.
Hebu niache bwana kwanza, mimi na stress zangu sasa hivi hapa.
Hizi ni bora kutoa mawazo jamani baby dia.
Bwana hebu mwili wa baridi. Si umetoka kwenye friji wewe.
Jamani mimi niache nining'inie jamani baby.
Bwana mijitu mingine ya baridi bwana. Bwana kwani umetoa bei gani bwana? Bora tu zirudishwe.
Bega ni hiyo vipi?
Jamani kwa moto sasa hivi kuna baridi.
Na lako na wewe naye.
Nashukuru kusaga.
Hivi una akili kweli? Unajua mimi naenda wapi mpaka umenichafua kiasi hiki?
Mtu na maisha gani? Kama jana angekosa yule kaka, ningekuwa wapi? Hata kama alinichafua, lakini aliokoa maisha yangu na kuyaweka rehani maisha yake kwa ajili yangu. Hivi ni wangapi wanaweza kujitolea kwa watu wasiowajua? Hapana, ama kwa hakika ni mtu anayehitaji shukrani. Hivyo lazima nimtafute. Mungu nilindie yule kaka hadi nimuone.
Nataka pale kwangu wahame. Na kabla ya kuhama kwanza nijue hali ya mke wangu inaendaje. Kama atakufa, huyu ndio mshtaki wa kwanza namba moja. Huyu bwana ameangukia kitandani kwetu. Sasa niulize alikuwa anatafuta nini?
Tatizo nini mpaka wanaangukia kitandani kwa watu?
Mwenyewe sijui, ila tunahisi ibilisi.
Ibilisi.
Ibilisi ndo alinichukua mpaka nikapanda kwenye ukuta kuja kuchungulia chumbani kwenu kule kwa ajili ya Chabo. Kwa hiyo ibilisi ni kitu cha ajabu sana.
Kutupiga bodi hizo za ibilisi. Afu isitoshe za kwake ngazi, kapalamia kabisa mpaka adumbukia kule ndani. Alikuwa anafanya nini? Maana alikuwa anatuchungulia.
Kikubwa tunachokiomba sisi mtusamee tu,
Kwa hili hamna usameheaji hapa.
kwa sababu hali zetu sio nzuri, na yule ni ibilisi tu ndo alinishawishi mimi. Mimi mwenyewe sijataka, ila ibilisi alikuwa ananishika hadi kabisa na nguo ananivuta.
Wewe umekusudia kabisa unasema ibilisi. Ninachosema vipi? Ama bwana humu ndani wahame. Hii tabia sio nzuri kabisa uliyoifanya. Humu ndani wahame, mwangalie macho kama kibirigisi macho yake huyu. Mbaya! Sura kako pala chooni.
Lakini uamuzi wa kuhama unalo wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio umewapangisha. Kwa maana hiyo ukiamua kuhamisha, hilo liko juu yako. Mimi kama shahidi nimesikia hilo kwamba kuna tatizo hilo. Kama kuna lolote la ziada, basi tunaweza tunalizungumzia mbele zaidi.
Mimi ninachosema hali ya mke wangu sio mzuri sasa hivi.
Ndio.
Amepata pressure, yupo hospitalini kwa sababu ya huyu bwana. Umeelewa? Mimi siwezi kuamua lolote mpaka hatima ya mke wangu nijue inaendeleaje kwanza. Alafu ndo nitadili na huyu bwana swala ahame ama vipi?
Sawa, lakini sasa katika swala hili hapo, hilo ni wewe ndo kama mwenye nyumba, hilo ndo unalojua kwamba vipi itakuwa. Mimi nimelisikia kama shahidi, lakini swala la kuhamisha au kufanyaje, hiyo itakuwa iko juu yako mwenyewe, lakini mimi nimelisikia kama shahidi.
Nyie hapo. Nakwambieni hivi, jana nimekwambieni, lakini mnajifanyie kama viziwi hamsikii. Nimekwambieni mnataka muame muondoke hapa. Mshafunga mikorokoro yenu.
Kila kitu kishafungwa hapo.
Eh, ameni.
Kwa tunakusubiria hapa Suzuki Keli ifike, tubebe mizigo tuondoke.
Haya mambo mengine mtajua wenyewe kwa sababu gani? Nyinyi mnajifanyia wajeuri. Kitu nyenyewe kidogo tu, kitu yani kitu simple tu. Anakataa. Yaani mimi namtongoza mpaka mimi nachoka, anakataa. Anakataa kitu gani? Ana kitu asichokijua.
Unaona? Wewe nawe vitu hivi ndio wenzako wanavyovitaka. Wewe uone wenzako wengine wanatakaga hivyo vitu. Wewe unakaa tu unakaa tu. Ungekubali, una maana hapa sisi tungepata kitonga, tungepata kitonga kwenye mabaa mule unampata Bahamedi, tungepata kitonga kila sehemu. Kinakuwa kitonga cha mwendo kasi.
Anajua kama mtoto mdogo. Hata ndo muondoke. Mimi angekubali mimi yani hata kodi ya nyumba singelipia, angekaa bure, kula angekula bure, eh? Mimi nyumba yangu nimepatia tabu, ananipiga kwa shida. Na mtongoza aliza kukataa, yeye anajua nyumba yangu thamani yake. Si ukoje huyu?
Unaona kairi ile? Na hisi ndio yenyewe ishafika. Hebu kaa chungulia.
Alafu na wewe. Yaani wewe na maana umeshindwa kuongea naye yani mpaka mnakwama. Wewe si ungeendelea kumbebeza tu anikubali.
Mie nishafanya vyote, nishambembeleza. Sasa kama ng'ombe anagoma kufyonza maziwa ya mama yake, utamfanyaje tena?
Wewe umeshindwa kutumia mbinu zingine, si ungemlewesha mimi nikambaka.
Sasa unibake mimi? We nibake tu mimi. Mimi hata sishtaki kwa mtu yoyote, hata polisi hawatojua. Wewe utaona tu mimi ubakwaji wangu. Nitakuwa wa kitofauti. Nenda ukashtakiwe mbakaji.
Kwa hiyo yule alikuwa unamwakilisha au?
Mimi nakuwa mbakwaji wa aina yake ya kitofauti, yani ya kipekee, duniani haijawahi kutokea.
Nilikuwa naomba.
Nitaenjoyje?
Mimi ndio nilivyotaka hivyo.
Nitaenjoyje?
Ndio tama sasa.
Sawa basi, Suzuki Keli afadhali kabla.
Mtama tena nikiwaoneni njiani nyinyi hata sitaki kuangalia. Yaani naomba dua tusionane. Kila mtu apite kwake.
Salama dada, karibu.
Samahani, naomba kuuliza. Kuna kaka mmoja namuulizia alikuwa anafanya biashara hapa hivi mweupe.
Hapa amehama.
Wameama? Sasa nitampataje?
Ah. Yule jamaa huyo anakaa nyuma hapo mtaa wa pili hapo, bwana nyumba ya kwanza ya pili hapo. Kwa Puto Michambo.
Kwa hiyo niulizie kwa Pito Mchambo.
Puto Michambo nyumba ya kwanza ya pili. Wewe ukiulizia tu hapo maarufu sana Puto Michambo utakuwa ushampata.
Kwa herini.
Ah, karibu.
Kuna kaka mmoja hivi namuulizia, nimeelekezwa anakaa humu ndani, mweupe ila anauzauza chips maeneo haya.
Nauza chips wapi yani? Posta, Ubungo, Manzese, Buguruni.
Mimi nimeelekezwa maeneo haya na nimeambiwa anakaa humu ndani, sema sijui chumba chake ni kipi.
Ah. Hao nimeshafukuza toka asubuhi.
Sasa kwa nini umewafukuza?
Sasa maswali gani ya kuniuliza? Maswali niuliza si nimeshakujibu. Wewe mama mwenyewe mpaka unaniuliza kwa nini mafukuza? Watafute wapeleke kwenye nyumba yako. Kama una kazi rahisi.
Basi samahani mama. Kwa heri.
Kwani ulipokuja ulinialika? Tuna mambo yao. Nini? Makelele tu. Nimelala kiusingizi hapa kitamu. Naota nina kama nina hela vile. Anakuja yeye kaniharibia bingo zote.
Poa poa.
Niletee chips na mayai mawili.
Chips mayai mawili.
Uweke chumvi. Sasa ndio nini hizi? Mimi nimekuagiza chips hizi.
Wewe ulitakaje? Si umesema chips mayai? Si ndio hizo?
Sasa chips yai mimi nakula mayai mabichi mimi.
Wewe hujasema ukaangiwe wala uchemshiwe dada. Wewe umesema tu chips mayai umemaliza.
Hivi ndio unavyofanya biashara hivi.
Wewe ulitaka bwana vipi? Bado ila chukua zile mbili za yule mmoja kwenye nani pale ambao na frame ya pili.
Mambo safi.
Ah.
Hebu shika kwanza.
Sikulipi.
Vyovyote. Kwa ajili ya huyu hapa nimekuokoa. Vipi?
Poa, mambo.
Safi. Hapa ndo unapopatikana.
Niko hapa, niko na blaza, ndo ofisi yetu hii.
Nimekutafuta kwa muda mrefu kweli hapa.
Ah, ndo niko hapa.
Sawa basi nitakutafuta.
Poa, karibu sana.
Haya, bye.
Okay, poa. Eh bwana vipi? Wewe unamjua huyo?
Poa. Mbona mko nagombana nyinyi?
Wewe unamjua?
Ndio namjua, stori ndefu kidogo.
Vipi? Yaani mchanganya hapa kaja wewe, mimi nataka mayai mayai. Sasa si ndo mayai yenyewe haya. Nikamwambia bwana ya bazima. Sasa kumbe kasema chips mayai, sasa chips mayai kasema akaangiwe au achemshiwe.
Ah, mwenye kifua.
Atajijue na wazazi wake.
Kwa hiyo unanifanyia nazira.
Uzira manake kukasirika, mimi nataka
Shalipiwa. Mjini hapa.
Waliolipiwa Simba huko.
Mungu mzigo wetu leo tumefikia siku ya mwisho, au sio bwana? Tumepata tabu kubwa sana, lakini tunamshukuru Mungu leo hii tuko poa yani. Kwa hiyo hapa ni crew ya Mo Effect ambao tumeandaa mzigo hapa, mzigo uko bomba sana. Na imani usikose yani, sababu mzigo wa meli. Sawa? Day.
Yeah, nipo naputo michambo ambaye ndo PM wa kambi hii, mimi ndo PM manager production kila kitu. Unaona na mimi nahusika hapa. Tupo na mzee huyu ndo cameraman, editor na producer.
Assistant camera.
Very the
Yes.
Babuji, Babuji, Babuji. Niko na Babuji na vijana. Namna gani kwenye mfumo mamba akosi tembo.
My director, man.
Assistant cameraman Ali Prince. Yeah, man.
Baba yangu hapa Shaubao nini, makameramani, director, mimi ndo makeup.
Makeup design.
Ya, kuna dada yangu hapo mrembo sana, naomba